Habari ndugu wasikilizaji, habari ndugu watazamaji wangu. Leo nataka niwaambie neno moja tu, ni bora katika maisha yako ununue simu feki kuliko kununua au kuoa mwanamke feki. Namaanisha simu feki utabadilisha, ila mwanamke feki wapi utambadilishia? Mwanamke feki ni yupi? Mwanamke feki ni yule ambaye leo unamuoa, badala ya miezi miwili kufika mnaanza kutorofiana. Yaani kila mtu anakuwa na msimamo wake wa maisha ndani ya nyumba. Mwanamke anakwambia wewe hujitambui. Mwanamke anakwambia wewe huna unachokielewa. Mwanamke anakwambia wewe kila ninachokwambia fanya hiki, fanya kile, huelewi kukifanya. Hayo ni maisha ambayo tunasema hiyo ni ndoa feki. Ndoa feki ni ngumu na utakuja kuijutia katika maisha yako. Siku zote katika maisha yako utabaki na manunguniko. Hautaweza kupata mafanikio yaliyo bora kwa sababu utakuwa unaumia. Inafika wakati unawaza ni aheri ningekuwa peke yangu, ningeishi peke yangu, haya matatizo nisingeyapata. Haya tunasema ni wanawake feki. Mwanamke anapanga kuolewa, yalikuwa hayupo lazi kuolewa. Mwanamume ukisikia anakwambia nataka kuoa, ujue kweli amedhamiria kuoa. Ila mwanamke akikwambia nataka kuolewa, angalia sana na chunguza sana kwa makini. Huweza kuta kwamba anataka kuolewa kwa sababu hajaona wa kumuoa au anachagua wanaume wa kumuoa. Mwingine anataka kuolewa ili mradi na yeye aonekane ameolewa, lakini si kuja kulinda ndoa au kuja kukubaliana na yale matakwa ambayo nyinyi mnasema mkae kwa pamoja, muishi kwa pamoja. Mtakubaliana, mtaishi katika ziki na faraja. Lakini je, hizo faraja zitakuwepo? Je, ziki zitaondoka? Je, au mtakuwa mmeongezeana matatizo? Sasa kuna ndoa zingine ni sawasawa na simu feki. Ogopa sana simu feki na ogopa sana ndoa feki. Ndoa feki ni zile ndoa ambazo wewe huna matarajio nini kinakuja kutokea mbele ya safari. Kwa mfano, umeoa mwanamke leo, umekaa naye miezi miwili mitatu, au umekuja kupata mtoto, basi ugomvi unaanza ndani ya ndoa. Hili ni tatizo kubwa sana katika ndoa zetu. Hizi ndoa feki zina shida, lakini ukipata ndoa iliyokamilika, anayekusikiliza, mkaelewana, mkakubaliana, brother, nakwambia acha kabisa, ndoa itakuwa nzuri, mwenyewe utaishangaa, na maisha yenu yatakuwa ni mazuri, na Mwenyezi Mungu atakufungulia kila milango ya heri katika ndoa zenu. Jitahidi sana kupata mwanamke sahihi anayehitaji kuolewa. Usitafute mwanamke ambaye anakwambia tufunge ndoa. Ogopa sana brother. Kitu ni kibaya mno ninachokwambia leo kwamba chukua tahadhari sana kwa mwanamke ambaye anakwambia tufunge ndoa. Naomba unioe. Chunga sana brother. Ila wewe kama mwanaume mtafute mwanamke ambaye anasema mimi nataka kuoa, sio yeye anakwambia tufunge ndoa. Unajua kuna hali fulani binadamu tunapitia, hasa wanaume. Unakuwa na mwanamke upo naye kiurafiki, wewe umemtafuta kama rafiki. Sasa mwanamke anakuwa ana approach wewe kwamba tufunge ndoa. Wewe kama unanipenda basi naomba tufunge ndoa. Fikiria sana brother. Yaani kitu ninachokwambia angalia sana. Tena fikiria kwa makini sana. Mimi nimekutongoza wewe. Mimi nimekupenda wewe. Wewe unatakiwa kwamba kusubiria matarajio yangu mimi, badala ya mapenzi yetu mimi na wewe, wapi yatafikia, ili uweze kujua nini tunachokifanya. Sasa mwanamke ndo anakwambia naomba tufunge ndoa, naomba nioe. Hivi unafikiri yeye ndo anaoa au wewe ndo unaoa? Wewe mwanaume ndio unayeoa. Sasa kama wewe ndio unayeoa, jitathmini sana kauli yake akwambia kwamba tufunge ndoa. Je, tufunge ndoa yupo radhi na ndoa au kwa vile anataka ndoa? Ya? Jiulize, yupo radhi kufunga ndoa au yeye anataka ndoa wakati wewe mwanaume haupo tayari kufunga ndoa? Hivi mnafikiri kwamba hii ndoa mkiifunga mkakaa pamoja, nini kitaendelea? Kwa sababu yeye ndo anayehitaji ndoa, wewe ulikuwa bado haujajiandaa kufunga ndoa. Haya ni matatizo mengi sana yanawakumba wavulana wengi kwa sasa, na wanaume wengi, ndoa nyingi zinakufa kwa sababu wao wanahitaji muda wa kujipanga. Mwanamke anakwambia anahitaji kufunga ndoa. Kwa hiyo unafikia wakati fulani mwanamke anakuconvince kwamba tufunge ndoa, tufunge ndoa, tufunge ndoa. Wewe unakubaliana, unafunga naye ndoa na ndoa mnakaa pamoja, lakini badala ya kujifungua Kumbuka kipindi cha kujifungua mwanamke hawezi kujitafutia. Hapa ndipo pagumu panapokuja. Wakati mkiwa wote hivi kawaida mnakuwa mpo simple, yeye anatafuta na wewe unatafuta. Lakini akishajifungua yeye ni kipindi chake cha kukaa nyumbani kulea mtoto. Ndipo matatizo yanapokuja kwamba mwanaume hujitambui, hauna akili, hujielewi, sijui nini, mambo kibao yanakuja. Ndoa zinakuwa na mgongano, mtafaruku ndani ya ndoa, mwisho wa siku ndoa zinavunjika, mnaacha watoto wanapata tabu. Kuwa makini sana brother. Penda kuoa, usipende nioe. Sijui kama unanielewa. Penda kuoa, usipende nioe. Kauli ya nioe kwako si nzuri na haitakupa jambo jema wala picha nzuri. Usifikirie leo, fikiria nyuma ya pazia kwamba ukigeuka nyuma hivi mgongoni nini kitatokea, na ukigeuka hivi mbele nini kitatokea. Kwa hiyo cha msingi na kutahadharisha, kuwa makini sana, epuka sana na tendo nioe. Wewe mwanaume ndio ufike wakati kwamba nataka nioe, sio mwanamke nioe. Matatizo ya ndoa ni makubwa sana na hakuna mtu ambaye anaweza kuzungumzia ndoa yake. Matatizo mengi unayoyasikia watu wanayozungumza ni matatizo ambayo wanaongelea wanawake, ila wanaume wangeamua kuongea, na imani hakuna mwanamume ambaye angeweza kuoa, kwa sababu wanaume ndio tunapata tabu zaidi kuliko wanawake. Wanawake ni wepesi wa kutangaza matatizo yetu kuliko wanaume wanavyotangaza matatizo yao. Kwa hiyo kuwa makini sana brother, unataka kuoa, kuwa makini sana sister, unataka kuolewa. Unataka kuolewa, basi tafuta wakati sahihi, muda sahihi, ukae kwenye ndoa. Usitake kuolewa kwa sababu shoga yako kaolewa. Usitake kuoa kwa sababu huna cha kufanya. Kuna kipindi mwanamume anahitaji kuoa kwa sababu mwanamke ana maisha mazuri kuliko ya kwake. Lakini je, mwanamke unataka kumuoa yupo sahihi kwako au yeye yupo sahihi kwake? Kuwa makini. Basi usisahau kusubscribe somo letu. Tukutane tena wiki ijayo katika somo kama hili. Bye bye. Kwa elimu.